Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla hatujaanza huanza kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi tuliokuwa hai ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Walioteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Waliokuwa mbali na dini Mwenyezi Mungu aweke karibu. Na tulioko ndani ya hii dini Mwenyezi Mungu asitufitini katika dini yetu. Kila amali ya kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atukurubishe nayo. Na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Na sisi wenye kutusikiliza Mwenyezi Mungu atupe kunufaika na kufuata. Na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awaruzuku ikhlasi. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo maudhui yangu nitazungumzia ni kitu gani chenye thamani zaidi kwa mwanadamu. Hakuna wala hakitotokea kitu ambacho kwamba ni kikubwa na ni muhimu na ni kizuri kama kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yoyote atakayekuwa yeye amepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo hajakosa kitu. Na yoyote atakayekukosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo hajapata kitu. Na kuna tofauti ya kuwa wewe wampenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akupenda wewe. Shani si ampendao Mungu, shani ni apendwaye na Mungu. Umuhimu ni wewe upendwe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Umuhimu ni yeye Mola wako akuridhie. Na ndiyo kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale masahaba alituelezea akatwambia, na ndiyo ikawa masahaba hakuna mtu ataweza kufanana nao wala kuwafikia mambo yao, kwa sababu kuna nasi ya Qur'ani sarih. Na nasi kama hini, subhanallah, bakhti yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Muktadha wa aya ilikuwa yatakiwa radhu anhu wa radhiya anhu, yani wao walimridhikia Mungu na Mungu akawalipa kwa kwamba wao wamemridhikia na Mungu na wakawaridhia. Aya imekuja kinyume, Mungu aliwaridhia yeye mwanzo. Nataka tufahamu hapa, kuna kusema alinipa nikampa, ni tofauti ulompa akakupa na ni tofauti aliyekupa. Watu wawili, mmoja yeye amekupa na wewe ukampa, sawa? Mwingine ni wewe umempa na yeye akakupa. Upi kwako wewe yaonekana ni bora zaidi? Wote wawili umewapa, lakini wa kwanza ni yeye alipokupa na wewe ukampa. Wa pili la, ulianza wewe kumpa na ndio na yeye. Wewe hapa itakubalika upi ulompenda zaidi? Wa pili. Wa kwanza yeye amekupa na wewe baada ya kukupa ukampa. Wa pili la, ulianza wewe kumpa na ndio na yeye akafanya nini? Akakupa. Sasa ni upi hapa yaonekana wampenda zaidi? Wa pili. Kwa sababu gani? Yule wa kwanza ulimpa, alikupa na wewe ukampa. Pengine ni kulipiza kile ule wema alokufanyia. Yeye alikupa na wewe kurudisha wema ukafanya nini? Ukampa.
Wa pili hajakufanyia chochote, we mwenyewe tu ulitukua ukafanya nini? Ukampa. Tumefahamu hapa? Watu ni wawili. Wa kwanza ye amekupa, amekuja akakupa, na wewe ukamwambia subiri basi, na wewe shika. Sawa, tumefahamu hapa? Wa pili ni wewe umemwita njoo shika, na yeye ulipomwambia shika, na yeye akakwambia na wewe shika. Huyu uliompa kabla yeye hajakukupa, huyu aonesha wewe ampenda zaidi, yule ni wewe umelipa fadhila. Hawa watu wawili, wa kwanza, jamanini nifahamuni vizuri hunu mfano. Wa kwanza yeye amekupa na wewe ukalipa fadhila ukampa. Wa pili hajakupa, wewe mwenyewe umekusudia tu ukampa. Huyu ni alama kuwa wewe kweli wampenda. Maanake ukiulizwa kwa nini umempa, nimempa tu. Lakini ule wa kwanza, kwa nini umempa? Amenipa. Kama hakukupa ungempa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuonesha fadhila za maswahaba kutuambia radhiyallahu anhum. Mwanzo Mungu ndo aliwaridhia, na wao kuwa walipata radhi za Mwenyezi Mungu, na wao waradhu anhu. Haya, hawa ni watu mtu aweza kuzungumza au kuwafananisha na wengine. Wewe iko wapi nafsi ya kuonesha kwamba haswa umepata nafsi ya kuwa umeridhiwa? Je, kiko kitu zaidi ya mtu tutamwambia huyu amepata opportunity zaidi ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu? Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia waridhwanu minallahi akbar. Hakuna ridhwanu minallahi akbar, hakuna kikubwa zaidi ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo ukaona watu wakiingia peponi, Mwenyezi Mungu atujalie mwenye kuingia. Waweza kuingia hapa hapa, kuanzia hapa wewe waweza ukaingia peponi. Ishi na sifa za peponi, ishi sifa za watu wa peponi. Na mmoja muhimu katika sifa za peponi, wanazana ma fi sudurihim min ghil. Min ghil. Chuki na pepo hazikubaliani. Husda na pepo hazikubaliani. Utesi na pepo hazikubaliani. Hapa hapa duniani waweza kuishi, wewe waishi duniani lakini waishi na sifa za watu wa peponi. Sasa watu watakapokuingia peponi, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika hao, baada ya kupewa zile neema tofauti tofauti ambazo neema hakika sio hizi za sasa mtu akwambia fulani ana neema, na neema gani? Kiwa mwisho ataingia motoni, neema hiyo. Neema sasa umeingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatajali kwa waja wake, awaulize hal radhitum, mumeridhia hali hii mulioko nyi, msharidhia? Hapo tuna kutufu hadania, matunda yake hayaanguliwi. We sema tu lembe zuri hilo lenyewe, kama ulivyobonyeza remote laja lenyewe lembe walishika, bado mbichi bichi kidogo ile rudi. Kutufu hadania fi jannatin alia, kutufu hadania. Kisha kuna anharun min asalin, kuna anharun min labanin. Yani we mtu wa asali wapita upande wenu, leo natamani kula asali, fyup, yatoka kama mfereji watiliwa kwenye kisahani. Leo natamani maziwa, mtu wapita wa maziwa mwenyewe wauona. Leo nitaka ngamia. Kuna wengine wapenda ngamia, maziwa mengine waona si maziwa. Haya, leo mimi nitaka ya mbuzi, ya Allah. Yani hizo starehe na zibalasi zimekuzunguka, hurlaini wamekuzunguka huku na huku. Na hapa tunataka tujue jamanini, angalia utukufu wa mwanamke. Mwenyezi Mungu hakujalia malipo ya pepo ni kupewa mwanamume, lakini utapewa mwanamke, kuonesha thamani ya nani? Unaona mara nyingi ututaia wahurun ain kamthali lulu'il. Wewe umeona kwenye Qur'ani kwamba mwanamke akifanya mema mazuri atapewa hurul wa kiume? Mwanamume si malipo, mwanamume hana thamani hivyo. Mungu amejalia hakuna kitu cha thamani kama mwanamke upewe wewe. Subhanallah. Kisha wewe leo hutaki kumthamini mwanamke.
Sasa baada ya neema kama hizo na nyingi, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, kuna vitu hata hujaweza kuzifikiria ziko huko. Mwenyezi Mungu aulize suala, hal radhitum, mumeridhia? Sema ma lana rabbana la nardha, kwa nini tusiridhie hali namna hii? Kunani ambaye kwamba hatoridhia hali kama hii? Sikiza sasa, sikiza Mwenyezi Mungu sasa Subhanahu wa Ta'ala atuambie, siwapeni nyinyi kitu bora zaidi ya hizi neema zote? Hizi neema zote mliona mmepewa, bado kuna kitu bora zaidi ya hizi. Watu watakuwa shtuka sasa, kuna pepo nyingine VIP sasa labda hiyo. Mwambie ya Rab, kweli kuna neema tena zaidi ya hizi? Manake kila mmoja peponi ataneemeshwa kwa ile neema alikuwa aitaka yeye. Mimi neema kubwa kwangu peponi ni kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna wallahi neema kama kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio yule bwana alokuja kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, sifli aljanna, sifli ya naima aljanna, nisifie mimi neema za peponi, kuna neema gani na gani na gani? Akamwambia fiha Muhammad, kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haikutoshi hiyo neema eh? Kuwa peponi tu kutakuwa na Mtume, haikutoshi? Unataka neema gani badala kuwa wewe utakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mungu atujalie tuwe na yeye. Wallahi hii ndo neema, hii ndo neema hakika, uwe wewe uko karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naangalia peponi, kuwa karibu na Mtume si kwa ubora, ni kwa tabaia. Kuna ubora na tabaia. Wako watu bora zaidi ya kushinda mitume? Ha? Wako bora kushinda mitume? Hakuna. Ina maana mitume ndio watakuwa pepo ya juu zaidi, si ndio? Wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume bora, mitume na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam bora, mitume bila shaka. Lakini wake za Mtume watakuwa pamoja na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni kwa ubora au kwa tabia? Kwa kuwa Mtume atakuwa hapo, lazima na wao wawe pamoja na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tabaia, kule kufuata. Nikupe mfano ambao wewe utaweza kufahamu. Vice President na ule bodyguard wa rais bora? Ha? Mmoja nijibu, Vice President na ule bodyguard wa rais bora? Vice President na bodyguard wa rais bora, kiserikali bora? Vice President. Lakini endapo bodyguard wa rais Vice President Henry, sasa kwamba ni bora au kwamba kwa nini yule akawa yuenda? Kwa sababu yuamfuata nani? Rais. Na wewe ukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si masala ya wale kwa mitume, wale mitume, lakini kwa kuwa wewe mtume wako uko mahala fulani, na wewe utakuwa na yeye kwa kumfuata. Peponi ni bitabaia, anayemfuata sana. Waman yuti llaha wa rasulahu fa ulaika ma'a alladhina, ona tabaia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakondukie sasa, awaambie haya, sikizeni hiyo neema kubwa zaidi ambayo kwamba mimi nitakuwapa kushinda hini. Uhillu alaykum ridwani fala askhata ba'dahu abada. Ya salam. Mwenyezi Mungu atujalie tusikie khitabi kama hii. Ya Allah, e Mola tujalie na sisi wenye kuisikia khitabi kama hiyo. Uhillu alaykum ridwani, leo nimewahalalishia radhi zangu. Fala askhata ba'dahu abada, siwezi tena kuwakasirikia. Ya salam. Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake atuambia, sasa radhi zangu ni halali kwenu nyinyi, hamuwezi kupata hasira. Ya salam. Kweli kiko duniani kitu chaweza ambacho kwamba chafaa kupiganiwa kisawasawa kama hichi? Kiko kitu duniani ambayo kwamba chastahiki kupewa concentration kama kusikiliza mwito kama hunu? Kiko duniani kitu kitukufu ambacho kwamba chafaa kutukuzwa kama hichi? La wallah, la wallah, hakuna wala hakitotokea. Lakini kwa nini tumekuwa tunajishughulisha na qil na qal? Mtu atakawe na cheo kwenye sijui kaunti fulani, sijui serikali ya fulani, sijui chama cha fulani. Kuwa na hamu uingie katika kuisikia khitabi kama hini.
Uhillu alaikum ridwani, leo nawahalalishia radhi zangu. Fala askhata ba'dahu abada, hakuna tena kukasirikiwa. Ya salam. Na hapo ukiangalia uko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma ahlaha, ni utamu ulowie, hakuna utamu baada utamu kama hunu, hakuna furaha baada ya furaha kama hini. Sasa kuweza kufikia malengo kama haya ya wewe kupendwa na Mwenyezi Mungu, usitosheke kuwa wewe wampenda Mwenyezi Mungu, la, tafuta na wewe Mungu awe akupenda. Hiyo ndio ghayatul quswa, ndio upeo wa mambo. Walillahi almathalul a'la. Ni wengi hufanya kazi katika makampuni, mashirika, ingawa siku hizi kila mmoja hulilia hana kazi. Wengine hukwambia ule utajiri ule uandika watu akiwafuta. Mfanye kazi Mungu. Mungu hamwandiki mtu akamfuta. Ukiandikwa na Mungu khalas ufutwe. Siogope kufutwa na kiumbe, lakini ogopa kufutwa na Muumba. Akikuchagua yeye hakufuti tena kabisa. Tena uzuri wake kila akikuchagua hukupandisha. Huyu pengine hucha kama usio kawa tajiri kumshinda yeye. Lakini Mwenyezi Mungu haogopi. Yalla, hukupa tu, hukupa tu, hukupa tu. Ndio ule mmoja alimuhusia mwanawe akamwambia, ya waladi la ta'budu Allaha liyu'tik bal a'buduhu liyurdhik fa idha radita lak adhashahu ataak adhashaka ataahu. Usimwabudu Mola wako akupe, muabudu Mola wako akuridhie. Mungu akikuridhia, vipawa vyake vitakushangaza na vitawashangaza watu. Huishi vipi, hula vipi, husafiri vipi, hupanda vipi, hushuka vipi? Shangaa watu. Hakuna vipi, kwa sababu Al-Qadirul Muqtadir ameshahukumu. Khalas, huyu ashapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waate watu washangae sasa, mvipi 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 mvipi, nini amechaguliwa na Mwenyezi Mungu? Na wenyewe Waswahili hukwambia aliochaguliwa na Mungu usimlaumu, usimuingilie. Sio usimuingilie, usimkimbie. Aliochaguliwa na Mungu sio usimuingilie, usimkimbie, kuwa karibu na yeye. Sababu asa kuwa karibu na yeye na Mungu na wewe afanye nini? Hakuchague. Lakini leo alochaguliwa na Mungu wewe wataaradhi. Mbona mbona mbona? Hakuna weza kumlazimisha Mungu. Da. Waweza kumkhiarisha Mungu. Na wewe mkhiarishe. Fasaqi baqi, aliowapa wa kwanza na sisi bado ni yule yule. Ni sisi tu kutaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitangaza katika Qur'ani. Akatwambia ukitaka Mungu akupende, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Yoyote atakaye kupendwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameweka hapa, amwambia Muhammad, ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, waambie ummati wako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, in kuntum, ikiwa nyinyi mwadai kwa kuwa tuhibuna Allaha, mwampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, kila mmoja awe atanifuata mimi. Haiwezekani kupendwa na Mungu bila kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni urongo, ni madai, ni uzushi mtu aseme yeye apendwa na Mungu na hamfuati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni, nifuateni katika matendo yangu, katika maamrisho yangu, katika makatazo yangu, katika kupenda kwangu, katika kukataa kwangu, katika kufurahi kwangu, katika kukasirika kwangu, yote yawe mapenzi yenu ni kunifuata mimi. Mutakapokuwa nyinyi mmenifuata mimi, natija yake yuhibbukumullah, natija yake ni kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Leo watu wafanya kazi, lao ukajua kwamba bosi wako apenda wale wajao mapema, utachelewa na wewe atakupenda na bosi wako? Bwana, bosi huyu ukitaka akupende njoo mapema kazini. Bosi huyu ukitaka akupende toka kwa kuchelewa kazini. Sasa wewe na wewe wataka kupendwa, Utakuja utachelewa kazini, utatoka haraka. Sasa angalia Mtume Muhammad SAW alituelezea jambo moja tu, niwape mfano. Alipoulizwa Mtume SAW, ya Rasulullah, ayul biqa'i ahabbu ila Allah, ni sehemu gani Mungu azipenda zaidi kwenye hii ardhi? Sehemu gani? Fuo za bahari, ni mashamba, ni mabustani, ni sehemu gani Mungu azipenda? Asema ahabbul biqa'i ila Allahi masajiduha, sehemu anazozipenda sana Mwenyezi Mungu ni misikiti. Kwa nini? Kwa sababu misikiti ndio sehemu ya kuweza kumweka mja karibu na mwenye msikiti. Msikiti wowote ambao kwamba itakuwa kazi yake haitokuwa ni kuweka waja karibu na Mola wao, huo haufai kuitwa msikiti. Msikiti kazi yake kubwa ni kuwajulisha watu na kuwaweka karibu watu na mwenye msikiti. Na mwenye msikiti ni nani? Wanal masajida lillah, bas peke yake. Naam, peke yake. Almasajida lillah. Ukisikia mtu kusema huu msikiti wangu, basi tuzengewa Mungu. Wa anna almasajida lillah. Haya, tumejua kwamba sehemu azipendazo Mungu ni misikiti. Je, waingia msikitini na wao wako hali moja kwa Mungu? Asema Mtume swalla sallam, wa Mwenyezi Mungu amwambia wa ahabu nasi ilayya, na watu na wao wapenda zaidi misikitini ni watu aina gani? Awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khuruja, ni wale huingia mapema na huchelewa kutoka. Natamani siku moja nikija msikitini hapa nione watu huingia kama watokavo. Manake hapa ukiwa huna afia wakati wa kutoka, tukimaliza Ijumaa utaangushwa, hushuki ngazi, utateremshwa. Sijui watu hukimbilia nini sote. Na huyo alioko kibulani mimi ndo hufika mbele kule. Ndani mkan ustadh, mmeshasikilia huku, mmepita pita iye watu. Kila mwana haraka kutaka kutoka, lakini Mtume atuambia watu wanavyopendwa na Mwenyezi Mungu walioko msikitini, sisi tulioko msikitini, apendao zaidi ni wale awwaluhum dukhula, kuingia huingia mwanzo, wa akhiruhum khuruja, kutoka hutoka mwisho kwa kuchelewa. Lakini siku hizi hubidi saa ingine ukichelewa na ziatu zako zitakwenda. Kuna mawili, kuna kuziatu zako zitakwenda, kuna kudhaniwa wewe ndio tukua ziatu za watu. Leo toka mwanzo wale ndio wapenda kutukua ziatu za watu. La haula, tusidhaniane, tusidhaniane. Na jamanini, haya maradhi si yataondoka lini? Wallahi mimi siku moja hapa alishikwa mtu akachapwa, jamaa akanambia ustadhi, ile yafaa kisheria. Nikamwambia na ifaao hawaitumii, mwate apate kichapo chake. Sasa mimi nimwambia watu msimpige, ataniambia ustadhi, wewe ulomtuma huyo. Maana mtu amekwenda msikitini amejepewa, amekwenda huko amejepewa, ampatapo huona ni huyu huyu ndiye ule ule alonijepewa siku ile, matungo yake utoa hapo. Kisha subhanallah, watu wote wamekuja hapa kufuta dhambi, hapa mahali pa kufuta dhambi, wewe huyo kuzengea dhambi msikitini, hela huyu si adui mno. Hela mtu huyo kuzengea dhambi msikitini, huyu wallahi ni adui mkubwa sana yani. Yani wewe ni jeuri kubwa, mwambia Mungu hapa mahala unapowapa watu msamaha, mimi nataka unipe madhambi hapa. He! La haula wala quwwata illa billah. Wewe ni tataalla ala Allah. Mwenyezi Mungu atustiri, Mwenyezi Mungu atuongoze. Ni maradhi mabaya sana haya. Sasa hapa Mwenyezi Mungu atangaza kwamba haiwezekani kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu ila kwa kumfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno yako yawe ni yafikiana na maneno ya Mtume, matendo yako yaafikiana na matendo ya Mtume, fikra zako zaafikiana na alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipendacho mwanzo kiangalie chapendwa na Mtume, ukitukiacho chatukiwa na Mtume, ukifurahikiacho chafurahiwa na Mtume, ukikasirikiacho chakasirikiwa na Mtume. Ikiwa hapo basi wewe sawa sawa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeka wazi akasema, man ahabba lillahi, yoyote atakayekuwa akipenda apenda kwa ajili ya Allah. Haya, suala ni vipi kupenda kwa ajili ya Allah? Maanake mwingine utasikia kukwambia mimi nampenda fulani lillahi tu, yeye asema mimi ule demu nampenda lillahi taala. He, huku sikupenda lillahi, mimi nampenda muimbaji fulani lillahi taala. Kupenda lillahi ni kumpenda mtu kwamba yeye ana sifa yapendwa na nani? Allah. Mimi nampenda fulani kwa sababu huyu fulani ana sifa yapendwa na nani? Allah. Huku ndo kupenda lillahi.
Lakini masala kusema mimi nampenda fulani, nampenda ule demu lillahi, nampenda ule barobaro lillahi taala, hayo haiwi lillahi, hakuna lillahi hiyo. Yoyote ambaye kwamba wewe una hakika kwamba sifa hii yapendwa na Allah, yastahiki upapende hapo. Na yoyote ambaye kwamba sifa alonayo si ya kilillahi, hufai kupapenda. Na kuna tofauti kuridhia na ataayush. Na hapa itabidi kidogo nifafanue. Maana zingine mtu atawezekana kuonekana, ustadh, wewe umetuambia sisi kupenda kwa ajili ya Allah, mbona una marafiki si Waislamu? Kuna tofauti taayush na aridha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alituambia walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Kuishi sio kupenda. Mtume aliishi na Mayahudi. Mtume aliishi na Mayahudi, lakini alikiwapenda ha. Kupenda, kuridhia ni moyo na vitendo vifuate. Ule umpendaye kisawa sawa, haiaminiki kuwa wewe mpenda mpaka uonekane matendo yake yatabikiana na yeye. Utaona sisi fulani sema ule ampenda sana player fulani, nguo zake hata nyeme katakata kama yeye. Ule ndio kupenda kule. Ule ndio ameridhia kuwa mfuasi wake ni fulani. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia hawawezi kuwaridhikia Mayahudi wala Manasara mpaka muwe nyinyi mutafuata dini yao. Millatahum kwa maana dini, mila ni kwa maana ya dini. Na ndipo watu wanapokosea pale kuifasiri ile hadithi sataftariqu ummati, ummati wangu watatofautiana mapote 72. Wao wakasema kwamba hizi ni dini, kutakuwa na dini kadhaa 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 kadhaa, dini ambazo kwamba zajulikana. Lakini dini ambayo pote moja ni lile alolisema yeye ni pote la Kiislamu. Yoyote aliyokuwa asema akubali kwa maana ya hakika la ilaha illa Allah Muhammadun, ameingia. Yale makosa makosa madogo madogo alionayo yatahesabiwa, lakini ameingia katika lile poti. Manake kuna riwaya nyingine ambayo ni sahihi, sataftariqu ummati 72 milal, yani kwa mila tofauti tofauti. Kuna mila ya Kiyahudi, mila ya Kinasara, mila sijui ya Kimajusi, mila sijui ya kanini, sila mila mila mila. Haya masala na mimi nimeshawahi kuyazungumzia, iko clip yangu ukitaka mmeeleza kwa tafsili. Sasa kuridhia ni kitu tofauti na taayushi kitu tofauti. Waweza kuishi na mtu lakini hukuridhia mila yake, hufuati miondoko yake, lakini mwazungumza katika mambo ambayo kwamba hayahusiani, yani haya mambo hayadhuru dini yako. Mathalan mimi kununua kitu, mmekwenda kununua sukari kwa soko kwa Muislamu, ndio maana mimi nimefuata dini yake. Ile ndio yaitwa ataayushu silmi. Na ndio Mtume swalla sallam ukaona twaambiwa siku zote alikufa na dirii yake imewekwa rahani kwa nani? Kwa Myahudi. Sasa Mtume aliridhia mila ya Kiyahudi? La, lakini alikiishi na Mayahudi, taayush maahum, lakini la turdhi millatahum, usiridhie miondoko yao. Leo matatizo tulionayo, Waislamu waridhia miondoko ya sokoa Waislamu, ikawa kijana mwenyewe hafurahii, bwana hilo jina langu la zamani, siku hizi mimi ukitaka niite, sitaki kutaya, akaona nampigiliza yeye. Maanake hata sisi hayo maina Cristiano, kama huko Cristiano sasa zamahani. Mimi bwana siku hizi ukitaka maarufu wewe ukija wewe ulizia Ronaldo kwa la haula wala quwwata illa billah. Hata nakumbuka siku moja niliona watu wawili huteta, huyu timu hii na huyu timu hii, sinene timu fulani, maana hutai timu ila wapo. Mimi kawaambia jamanini, hao muwateteao wawayua kwamba nyinyi mashabiki wao, lakini sisi twazipenda. Kaambia inshallah basi mtafufuliwa nao, au situwapize, si mmejichagulia wenyewe. Sasa wewe watu hutaki kufufuliwa na wao, kwa nini kuwapenda? Kwa nini kuwatetea? Wewe hutaki kufufuliwa na wao, lakini uko tayari kuteta na mwendani wako kwa ajili ya wao. Hii ndio ridhaa, hii ndio tulokatazwa katika Qur'ani. Sasa huku kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kuna sifa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezieleza ndani ya Qur'ani. Ukiwa nazo katika sifa kama hizi, utakuwa wewe ni mmoja katika wanaopendwa na nani?
Na Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani apenda mtu kuwa na al-ihsan, kufanya wema, kufanya uzuri. Uzuri. Na Waswahili kwambia tenda wema ende zako, lakini hili ni neno tu ulinena, hakuna alifanyao. Mtu kwambia salala hata asante hakunipa, wewe umeambiwa fanya wema ende zako, lakini hakuna alitabikisha. Neno zuri sana. Hata ule babu aliulizwa na mjukuu wake, akamwambia, babu yangu, mimi huona sana wewe huwasaidia watu, lakini kama hawa watu hata watambui huwema uwafanyao. Akamwambia, mimi kama nilikuwa nawafanyia wao ningetaka wanitambue, lakini mimi najua kwamba inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wewe fanya wema, sababu Mungu apenda wenye kufanya wema. Na ndio kaambiwa mfanyie wema anayestahiki wema na asostahiki. Ikiwa umemfanyia anayestahiki, umemfanyia wema anayestahiki kufanyiwa wema. Ikiwa umemfanyia ambaye hastahiki, wewe wastahiki kufanya wema. Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili? Ikiwa ule wema uliofanya umemfanyia mtu anayestahiki kufanyiwa wema, itakuwa wewe umemfanyia wema anayestahiki kufanyiwa wema. Ikiwa ule wema umemfanyia ambaye hastahiki, wewe mwenyewe wastahiki kufanya wema. Na ndio kaona Saidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ardhah, siku moja alikuja bwana kumtukana, kamtukana matango ya kisawasawa. Kijana chake Saidina Al-Hasan yuko hapo, akamwambia, baba, humsikii huyu akutukanavyo? Nimemsikia. Sasa fanya mjibu. Akamwambia, ulisikia lini babako ajua kutukana? Mimi aloniea ni Muhammad ndiye baba, mama ni Nana Khadija. Haya matukano haya tokewa sikutukana mimi, si kutukana sisi, hujibiwe iye haya matukano. Mataa hata anna abaka sabab. Ulisikia lini wewe ukasikia kwamba babako ayua kutukana? Sasa saa ingine wewe kuwa ni mzuri, hata mtu akiwa mbaya, wewe wabaki kuwa ni mzuri kwa sababu wewe ni nani? Ni mzuri. Sasa sifa ya kwanza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aipenda ni al-ihsan, ni wema. Na al-ihsani kuna daraja mbili. Kuna mtu kuwa ni mwema yeye mwenyewe, ni muhsin, ajua kufanya uzuri katika ibada zake, ajua kufanya uzuri katika namna ya kukurubia kwa Mola wake. Huyu tutamwambia ni muhsinun fi nafsi au muhsinun li nafsi, aifanyia wema yeye mwenyewe. Kuna na muhsinun li ghairi, huyu ni daraja kubwa zaidi, yeye mwenyewe ni mzuri na uzuri wa wafanyia wengine. Ajua uzuri wa kuishi na wazazi wake, ajua uzuri wa kuishi na ndugu zake, ajua uzuri wa kuishi na majirani zake, ajua uzuri kuishi na walimu zake, ajua uzuri kuishi na wanafunzi wake, ajua uzuri kuishi na bosi wake, ajua uzuri kuishi na wafanyikazi wenzake, ajua uzuri kuishi na familia yake nyumbani. Kila mmoja amfanyia uzuri kwa namna anavyostahiki kufanyiwa uzuri. Na hapa ndipo pazito kuwa mzuri kwa jamaa zako nyumbani. Wallahi, haya ndiyo martaba a'la martaba. Usihadaike, usidanganyike ukasikia watu nje wa kusifu, lakini furahi ukiwa familia yako ya kusifu. Si kila anayefaulu nje amefaulu ndani, lakini ni kila anayefaulu ndani nje lazima atafaulu. Na ndiyo Mtume swalla sallam akaiweka wazi, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni ule atakayekuwa ni mbora kwa familia yake. Kuna watu wallahi hulisha watu chakula si tu, husagisha watu haswa sadakatun jaria ya unena, lakini familia yake akaiweka na ndaa. Haya yako samahani. Kuna watu huvisha watu na familia yake hutembea uchi. Kuna watu huwalipia watu ujira na familia yao wameshapatana nyumba moya, rumu moya, watu watano sita, na yeye una ima nkimada au rafiki au huwalipia. Kuna watu huwasponsa watu na familia yao huzengea wenye kwenda kuwasomeshea, huwazengea wenye kuwatibu. Maanake haya mambo mawili ndio tunaopata tabu sana sisi. Kwa nini harusi hazifanyiwi mchango? Kwa nini kijana akitaka kusoma afanyiwe mchango? Harusi ni muhimu kushinda elimu. Kwa nini mgonjwa afanyiwe mchango? Harusi haifanyiwi mchango.
Kweli afia, harusi ni muhimu kushinda afia? Ni wangapi huteza harusi hii Disemba ya aja jamanini? Watateza harusi na kuna katika familia yao watu wahitajia kwenda kutibiwa, na katika familia yao kuna watoto wahitajia kusomeshwa. Manake kusomesha ni hayo maskuli au madarasa tusitae, hakuna tena madarasa. Usikitisha wallahi. Na Mungu tuadhibu na sisi hatutaki. Angalia misukosuko jamanini tupatao Mombasa, janga hili mara janga hili mara SGR mara hospitali kuingia moto mara mivua bila siku zake bila. Turudini kwa Mungu, turudini kwa Mungu. Madhambi yamekuwa mingi, utesi umekuwa mwingi, chuki zimekuwa nyingi, husda zimekuwa nyingi. Kila mmoja usimfikirie mtu, fikiria mimi ndio sababu ya tatizo. Ya Rab, usiwaangamize watu kwa kosa langu. Basi wallahi tutakuwa wema. Lakini huyu apijizia kina fulani ni wao wale ndio watu wetu. La, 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 yasiwe hayo. Wallahi kila mmoja arudi kwa nafsi yake. Pengine mimi nzungumzao hapa ndio sababu ya matatizo haya tunayopata hapa Mombasa. Halisi hili huyaziba huku chembe wenye kunena hujesha kujenga wavunja. We huku waziba ufa huku uanguka ukuta mzima. Kila lialo huliona ni kubwa zaidi. Nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali, Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu. Kwa hiyo ihsan ila al-aqaribi, kuwatendea wema familia yako. Nani katika sisi ambaye kwamba hahimili familia? Ni wangapi leo hutanguliza watoto kushinda wazazi? Mtu akastukua akasema, bwana siku hizi wajua niko tight bwana, jua siku hizi wazee nawaangalia mimi. Hasemi siku hizi niko tight watoto nawaangalia mimi. Yaani wazazi ni jukumu, watoto si jukumu. Hii ndio hali tunaoishi. Yaani mtu akilalamikia maisha, si ameoa, amezaa, sasa na wazazi hawana tena kazi. Unajua siku hizi mzae tena hawezi tena kwenda kazini, sasa namsimamia mimi nyumba, namlipia mimi. Yaani wewe kumwangalia mzee wako jukumu, watoto wako. Hasemi nina watoto, nina mke, mambo yamenikaba. Wazazi akaona la, si jukumu, wazazi ni kitu furaha. Lakini ye mke na watoto hahisabu. Ye hisabu uzito mzigo ulioingia kwa juu ni nani? Mzazi. Mzazi ndio mzigo uliokuja kwa juu. Ni wengi washtakia mashtaka kama haya. Allah niombee bwana, siku hizi mna mzigo bwana juu umeongezeka, ilikuwa ni mama na sasa baba pia naye hana tena kazi, amekosa kibarua. Sasa wallahi najua mabradha hakuna hata mmoja ananisaidia. Yaani wewe mzazi wako ataka kusaidiwa? Ule mmoja alisema, aliniuliza swala akanambia, ustadh, sisi tuko watano na tuna mzazi wetu mametu, jukumu letu ni jukumu gani? Nikamwambia, kwani wewe kwa mamako wataka upendwe percentage gani? Nyinyi watano, percentage ngapi wataka mamako akupende? Kwenye 100, 20%? Sema nataka 100%. Nikamwambia basi tukua jukumu 100%. Mama ataka akupende 100%, wewe kumwangalia ataka 20%. Idilu huwa aqrabu littaqwa. Ho mamako. Mshangaa mtu mama baba wataka waganyiane masulia. Wewe fanya kwamba ni haki yako. Mwingine asipofanya usilaumu wala usilalamike. Kwani kwa nini wewe wataka mzazi wako kusaidiwa? Ihsan ila alwalidain. Angalia mzazi sura ilivyokuwa jukumu kubwa. Mtoto akikuasi mfukuze. Mzazi akikuamrisha maasi usimkimbie. Subhanallah. Kinyume, mtoto akikuasi mfukuze, hakuna neno. Utazidi kumpoteza sasa na kumweka nyumbani ni kuzidi kummaliza. Lakini mzazi akikulazimisha, sio amekuasi, akikulazimisha wewe maasi, Mwenyezi Mungu atuambiaje? Fala takul lahuma uffin wasahibuhuma fi dunya. Huyu ni mzazi amekwambia mshirikishe Mungu. Yaani mzazi kwa upea akakwambia, bwana nataka uende kanisani, bwana nataka uvae msalaba. Mfukuze mzazi huyo? Haifai kumfukuza. Mwambie sahibuhuma fi dunya ma'ruf, kaa naye kwa wema. Hapa ndiyo taayush.
We huridhi, lakini amiliana naye, ndio Qur'ani ilivyokuamrisha. Huridhi, lakini ishi naye. Mzee wangu mshirikina, eh? Mzee wangu mzinzi, eh? Ni mzee wako, lakini ishi naye, usimfukuze. Usiwe wewe ndio sababu mathalan mzee wako hatakuvuta unga, ha baba leo utavuta nusu. Ha. We mletee chakula, we mletee cha kuvaa, lakini usimletee hizi. Maana kuna wengine ni hayo, atakulazimisha niletee kadhaa, niletee kadhaa, niletee robo, niletee nusu, niletee hichi, niletee cha haramu, usimwetee. Lakini wewe upande wa qiwamu albadan, chakula, mavazi, lazima umsimamie. Kwa hiyo sifa moja ambayo kwamba itakufanya wewe upendwe na Mwenyezi Mungu ni sifa ya kuwa wewe utakuwa ni muhsin. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, tendani wema kwa sababu Mungu apenda wenye kutenda wema, wenye kufanya uzuri. Na Mtume SAW sallam akatuelezea inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay, Mungu Mwenyezi Mungu apenda kufanya wema katika kila kitu, apenda ukifanya fanya kwa wema, fanya kwa uzuri. Hata kumjibu mtu mjibu kwa uzuri. Wajua saa ingine weza ukamjibu mtu au ukamnasihi mtu kwa njia mbaya ukazidi kumuumiza. Wajua kile chembe tukijua kile chembe kikiingia mwilini, kuingia ni huingia kwa rahisi, lakini kukitoa ni dharubu sana. Sasa usipojua namna kutoa utamuumiza zaidi ule aloingiwa na kile chembe. Shati uwe makini sana. Ule alompiga ikawa hakumuumiza sana kama wewe mwenye kumtoa miskini. Sasa saa ingine kumjibu mtu yatakiwa uhodari sana, yatakiwa busara sana, yatakiwa makini sana. Hata kumnasihi mtu haswa katika nasaha yatakiwa umakini, yatakiwa uhodari. Angalia, nimalizie hapa. Katika viumbe alioziumba Mwenyezi Mungu hakuna kiumbe mkorofi kama Firauni. Huko Firauni mkorofi sana, na ukorofi wake kwamba Firauni alinena neno moja tu, ana rabbukumul. Manake Ibilisi yule jeuri yake, Ibilisi jeuri yake kwamba mimi ni msujudi Adam, ungeniambia msujudi Jibrili sawa, lakini Adam salala ana khairu minhu, mimi ni bora tu kushinda yeye. Hapa tu mimi ni bora, lakini angekuwa Adam ni bora kushinda yeye, Ibilisi angesujudu. Ibilisi akamwambia we Mungu unaambia mimi na wewe sasa sawa sawa. Hatako. Yakubali, Ibilisi akubali Mungu ni Mungu. Lakini Firauni jeuri mno. Firauni yeye wakubali Mungu ni Mungu, lakini yeye ndiyo top, the top one. Ana rabbukumul ala. Sawa? Kuna zaidi ujeuri zaidi ya hiyo. Huyo alionena maneno haya alitumiliziwa bora kunishinda mimi na wewe. Manake urongo, mimi na wewe tunavyofanya makosa hatuyafikia, wala Mungu asitujalie tukafikia hata 1 ya a billion percent ya Firauni. Inshallah Mwenyezi Mungu asituonde. Asituonde. Wallahi hakuna kitu kibaya kama kuonda kwenye dini. Hatuyafikia wala hatufikia inshallah taala. Huyu mbaya zaidi alitumiliwa kiumbe bora kunishinda mimi na wewe, naye ni nani? Nabii Allah Musa na Nabii Allah Harun. Lakini alipoambiwa kwenda kumwambia, hakuambiwa nendeni tena mwambie wewe, mbona jeuri ndo namna hiyo, mbona wewe kuna kiburi, mbona wewe husikii, mbona wewe. Aliambiwa faqula lahu qawlan layyina. Mbona hiyo layina pia yenyewe huwezi kuita pia ukinena na wewe ulainike layina. Hilo neno lenyewe pia ukilinena ataka ulinene umelainika, ukikaza kaza pia hali haitoki. Faqula lahu qawlan layyina, neno laini, yani kwa ndia iliyokuwa mzuri. Lakini leo twakosea katika kuambizana. Haya nayo ni makosa. Hata kumwambia mwendani wako tumia ihsan. Inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay fa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha. Hata ukitinda tinda kwa uzuri. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, Mtume asema natie makali mmoja wenu lile geli lake. Geli ni lile jisu la kutindia lile. Waliyurih dhabihatahu, akistareheshe. Manake ukitinda hufai kutinda na mwendani wake huko. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwa nini wamuua mauti mara mbili? Manake ule uona mwendani wake amekula kisu, baada ya yeye nani?
Mimi haifai. Angalia hata katika asata tindwa tu, lakini usimuoneshe kwamba mwandani wako umeona huyu anavyokisu, baada huyu ni wewe sasa. Kama kule chuoni tulikifanyiwa, atatiwa moyo mbati wewe huku kijasho kembamba kutoka na waiwa baada yeye pia, yale hayafai. Na mwalimu tusomesha waliyurih dhabihatahu. Angalia, baada ya kumtinda mwate ile miguu hata atae. Hala wewe mtinde na hutaki hata atae, tatawanya damu, mwate atawanya, utaosha. Kwa hiyo al-ihsan hii ni sifa moja, na insha Allah taala tunazo kadhaa. Mwenyezi Mungu akituweka hai insha Allah, akitupa na uzima, tutakuja kuzielezea hasa na sisi tuwe na sifa ambazo kwamba za kupendwa na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.